إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. إن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب كل مختال فخور. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، عالما أن الفوز للمتقين. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatul muslimun, khutbatuna al-yawm bimashiati Allahi ta'ala wa tawfiqihi huququl jari wa ma jaa fil jar. Watukufu wa Islam, khutba yetu ya leo katika dakika hizi chache kabisa insha Allah tutakumbushana juu ya haki za jirani na yale yaliyokuja juu ya swali zima la ujirani. Ikhwatul muslimun, kwa hakika Uislamu umeweka haki juu ya kila mtu. Uislamu umeweka haki juu ya jirani kumfanyia jirani mwenzake, lakini vile vile hata mzee kwa watoto wake na watoto kwa mzee wao. Kwa hiyo ina maana kwamba pasipochungwa haki hizi, siku ya siku tutakula hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul muslimun, Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi katika Suratu Nisa aya nambari 36 pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, muabudieni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe na jambo lolote. Aabudiwe yeye tu kama ni Allah, kwa sababu ndiye anastahiki kuabudiwa. Lakini baada ya agizo hilo, wabilwalidaini ihsana, na wazee wawili muwafanyie mema kabisa, ambayo hii ni mada maalum, sio nukta yetu ya leo. Lakini vile vile Allah akaendelea kusema wabidhil qurba, na wale walio ukaribu wenu kinasabu, na hata ukaribu kwa maana sehemu unaoishi nao, kwa maana majirani zako, pia unatakiwa uwafanyie wema kabisa, ima uwafanyie mema. Wal masakin, lakini maskini, waljari dhil qurba, na wale jirani walio ukaribu wa kinasabu na hata walio karibu kimaana ya ukaribu, waljari aljunubi, na majirani wa kandoni mawambali kabisa hivi, wasahibi biljambi, na rafiki aliye safarini, ima rafiki aliye ubavuni mwako. Baadhi ya wanazuoni wametafsiri ni rafiki ambaye pengine umepatana naye safarini. Kwa hiyo hata kama umenunua kwa mfano kwenye gari hindi, angalau unayemkatie kipande aweze kupata ladha ile. Wabni sabili, na wageni wapita njia, wale ambao pengine wamepita katika safari zao barabarani, pengine wameharibikiwa, unatakiwa uwafanyie wema kabisa. Lakini wama malakat aimanukum, na wale waliowamiliki mikono yenu ya kuumeni kwa wakati ule wanakusudiwa ni watumwa. Kwa maana kwamba Uislamu umetaka kuwafanyia wema watu mbalimbali. Nukta yetu itabakia kwa upande wa jirani kwa leo hii, kama nilivyotangulia kuzungumza. Watukufu wa Islam, kwa hakika jirani juu ya jirani mwenzake kuna haki nyingi kabisa ambazo hatuwezi tukazimaliza.
Lakini angalau tutakumbushana kwa mukhtasar, huenda tukazikufanyia kazi haki hizi na tukaweza kupata manufaa makubwa hapa duniani na huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo lengo. Ikhwatul muslimun, awalan, haki ya kwanza miongoni mwa haki ya jirani, al-ihsanu ila aljari, ni kumfanyia wema jirani wako. Kumfanyia ihsani ni wema. Lakini swali la kujiuliza, je, mimi na wewe tunawafanyia majirani wetu wema? Na hili limethibiti kwa hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo hadithi aliyoipokea Shuraih au kwa riwaya nyingine Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. Kwa riwaya nyingine falyukrim ila jarihi, yule ambaye anaamini kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ile siku ya mwisho kwamba ipo siku ya hukumu na atahukumiwa juu alichokifanya, ikiwa kizuri ama kibaya, ndo maana yake falyuhsin ila jarihi, basi hebu anafanye vizuri, afanye wema kwa jirani wake, aishi naye vizuri. Na hasa kama aya tuliyotanguliza, jirani yule akiwa yuko karibu, karibu yako, na hasa akiwa ni ndugu yako pengine kuhusu kinasabu zaidi, ndiyo hasa uzito huu unatakiwa zaidi. Pamoja na kwamba maulama wametofautiana juu ya haddul jiwar, mpaka wa ujirani. Wako waliozungumza kwamba jirani ni majirani 40, kwa maana katika pande, fi kulli tijahi, kwa kila upande, kwa madhhabu ya Imamu Shafi na madhhabu ya Wahanabila Ahmad bin Hanbal, kwa maana yaminan kuliani na shimala kushotoni, yani kuliani na kushotoni, lakini na mbele na nyuma, pande nne. Kwa leo tutasema kama ni sasa na kuzungumza nyumba 40, kwa ifanye 40 mara 4, pembeni utapata majirani wangapi? Watakuwepo walio karibu na walio mbali. Na hawa wamechukua hadithi ya Mtume sallallahu ambao ameelekeza juu ya swali hilo. Wapo baadhi ya wanazuoni ambao wanaona kwamba jirani ni huyo ambaye mulasik, umegandamiana naye au uko karibu yako tu, ikiwa pana kitu kilichotenganisha, kwa mfano labda msikiti au soko hivi, wanahesabu huyo huko mwingine sio jirani wako. Lakini kauli yenye nguvu, jirani ni nyumba 40 katika pande nne. Tuna maana uchejuu, tuna maana kwamba mashariki, magharibi, lakini na kaskazi na kusini. Sasa swali la kujiuliza, je, mimi na wewe tunawafanyia mazuri? Kwa ikiwa hatuwafanyii mazuri, maana yake tujitahidi haraka kabisa tuwafanyie mazuri, ili na sisi Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie mazuri hapa duniani na huko akhira. Hiyo ni haki nambari 1, ni kumfanyia wema jirani wako. Ikhwatul muslimun, haki nyingine muhafadhatu irli ljari wa umuri, ni kuhifadhi heshima ya jirani pamoja na mambo yake. Unatakiwa wewe na mimi tuweze kuheshimu heshima ya jirani, usimvunjie heshima yake, lakini na mambo yake. Tunamaanisha ikiwemo pengine watoto wake, mke wake, mali zake, hutakiwi kuziharibu kwa namna moja ama nyingineyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwauliza maswahaba, madha taquluna ani zina, maswahaba wangu mnasemaje kuhusiana na zina? Kama walipewa ni mtihani fulani. Kwa sababu kikawaida hata mwalimu darasani akiwa anafundisha, mara nyingine huwa katika njia za kufundisha anaweza kuwauliza maswali wanafunzi ili kuweza kupima ufahamu wao. Mara nyingine anawauliza kwa maana yake kuwaongezea maarifa zaidi. Kwa aliuliza mnasemaje kuhusiana na zina? Maswahaba akasema zina ni haramu ambayo Allah kaiharamisha na mtume wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbe kuna kitu kakilenga hapa, anataka kuwafundisha, kuwaongezea ilmu wale maswahaba. Mtume anasema la an yaznia bi'ashrati niswa aisaru alaihi min an yaznia bimraati jarik. Mtume anamwambia mtu kuzini wanawake 10, aisaru alaihi, dhambi zake ni nyepesi zaidi juu yake kuliko kumzini mke wa jirani yako. Na hana maana Mtume sallallahu kwamba hizi zina ni nyepesi, lakini anataka kuonyesha namna gani uzito wa jirani unavyotakiwa mchunge. Kama alivyotangulia kusema, ikiwa watoto wake, ikiwa mke wa jirani yako unatakiwa mchunge, sio hayupo wewe ndio umepata nafasi ya kufanya hivyo. Elewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwazini wanawake 10 Dhambi zake ni nyepesi kuliko kumzini mke wa jirani wako. Haya kwenye mitaa yetu hayapo? Yapo. Na mara nyingine sio mtu mmoja wala wawili wala watatu, kuna mitaa inasifikana kwa kadhia hii. Kwa ikiwa ndugu yangu, kama una tabia hiyo, haraka kabisa rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hujui muda gani utaondoka duniani. Lakini vile vile Mtume sasa akasema, wala an yasrika ar-rajulu bi'ashrati abyatin aisaru alayhi min an yasrika bijarihi, mtu kuiba nyumba 10 akaibe, pengine aibe television, aibe vitu mbalimbali, basi ni rahisi kuliko kumuibia jirani mwenzake, kwa maana jirani wake. Je, leo wezi hatuna mitaani? Unafuga kuku, kuku hawezi kustawi vizuri, unajistukizia jogoo hayumo, na aliyemchukua jogoo pengine ni ndugu yako, pengine ni baba yako mdogo, au pengine ni mtoto wa jirani yako. Sio kwamba ni mtu wa mbali, hata kama atatoka mbali, lakini ana mwenyeji ndani ya mtaa ule. Kwa ukiangalia maswali yote male ambayo tumekatazwa kwamba tuheshimu mambo ya jirani, kwanza heshima yake, kuanzia watoto wake, wake zake, lakini mpaka mali zake uzitunze. Sio wewe ndo unahusika katika uharibifu wa mali zile. Kwa hili nalo tujitahidi, watukufu wa Islam, tutunze. Kila jirani awe mwajibikaji kwa kutunza heshima ya mwenzake, asivunje hadhi ya mwenzake, lakini wala asiharibu mambo ya mwenzake. Na ukifanya hivi hata Allah subhanahu wa ta'ala atakunyoshea mambo yako. Ikhwatul muslimun, haki nyingine katika haki za jirani ambayo ni moja katika mada muhimu katika jamii za Waislamu kuelewa, pia inatakiwa katika haki za jirani ambazo unatakiwa wewe Muislamu, ima mimi ima wewe, uweze kuzichunga. Kaful adha ala aljari au anil jari, kujiepusha na maudhi kwa jirani wako, usimuudhi. Na kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisikikana anasema mbele ya maswahaba, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'min, wallahi hajaamini, wallahi hajaamini, maanake hana imani, hana imani, mara tatu. Maswahaba wakashtuka, qila, pakasemwa kuulizwa, waman huwa ya Rasulallah, ni nani huyo? Maana kila swahaba ana hofu isiyekuwa kwa ni mimi huyo najifanya Muislamu, ikifika mfungo sita wa kwanza kusema nampenda Mtume, maulidi hayanikosi ndani ya nchi na nje ya nchi, kumbe siku ya siku ikaja ikawa hata simo katika imani. Kwa na sisi hebu tutege sikio, ikiwa tuko tuna tabia hiyo tuondoke kabisa. Kwa Mtume swalla akasema, man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, ni yule mtu ambaye jirani wake haaminiki na shari zake, yani hana amani jirani, kila wakati roho iko juu juu kwa vile vituko ambavyo anavifanya jirani yule kwa jirani mwenzake. Pengine jirani yule yeye ndo baada ya kwamba yeye kuwajibika kama tulivyotangulia kutuza vitu vya jirani, yeye ndo anaviharibu. Kama hawawezi, tuzungumze swali halisi. Huna raha, umeweka vibuzi vyako nje, umeweka ng'ombe yako, huna raha, roho juu juu, ndizi yako mgombani. Elewa jirani kama huyu ambaye anakukosesha raha, au wewe jirani kama wewe ambao unamkosesha raha mwenzako kama hiyo, elewa uko katika hali ngumu kweli kweli, huna imani, na kama huna imani ndo huingii peponi. Au mwingine jirani ambaye ana tabia ya uchawi au kuroga, kufanyia uhasidi watoto wenzake, jirani hana raha, kila siku anauma, roho iko juu juu, ikiingia usiku tu anatamani ifike asubuhi. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu kama huyu anayefanya vituko hivi kwa jirani mwenzake, huyu hajaamini. Hata kama atakuwa anaswali, hata kama atakuwa anafunga, kwa sababu wanafiki walikuwa wakifanya hivyo. Lakini pamoja na hivyo, aya inasema innal munafikina fi darkil asfali minan nar, wanafiki watakuwa tabaka chini ya moto, kwa sababu wanafiki ni katika Waislamu, lakini tu wanajaribu kuficha ile imani yao. Kwa nje nje unaona wazuri, lakini ndani ya nafsi zao, kama ile aya aliyosema Allah, wama tukhfi suduruhum akbar, yaliyofichikana ndani ya nyoyo zao ni makubwa. Laiti kama Allah angeadhihirisha, wallahi tungekimbiana. Kwa tusiwe kama hivyo, watukufu wa Islam, tujitahidi kila mtu, ifika wakati kila mtu ana imani na wewe, anakuamini. Kwa watukufu wa Islam, haki nyingine ambayo inatakiwa uichunge au haki ya jirani kwa jirani mwenzake, ambayo pia tunatakiwa al-ihda'u at-ta'ami ila jari, Ni mtu kumzawadia chakula jirani mwenzake, kuzawadiana zawadi mbalimbali. Wewe pengine umeenda kutembea kusini, umepata mafenesi matano sita, basi sema angalau ili moja namgaia jirani mwenzangu. Au mvuvi unavua, basi angalau sema hawa tatu ili watatu nakwenda kumgaia yani jirani mwenzangu, na pengine jirani yule ni mvuvi mwenzako, pengine hawezi tu kwa wakati ule. Lakini hii ukiangalia wengi Waislamu tunashindwa jua hilo. Mwingine ni mkulima, sema nikivuna viazi mara hii viazi vikuu nitamgaia fulani. Lakini hata na ile swali zima, ule utamaduni wa kuweza kugaiana vibakuli katika kupia, hili ni jambo zuri ambayo Uislamu ndivyo unavyotuelekeza. Na ndio maana siku moja Mtume swalla sala katika hadithi sahihi alimwambia rafiki yake kipenzi kabisa Abu Dharr, alimwambia ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, idha tabakhta maraqatan, ukipika mchuzi, ule mchuzi ukipika, faakthir maaha, yaongeze maji yake, wataahad jiranaka, na wachunge majirani wako. Leo hii mara nyingine watu wa shamba huonekana ukipika mchuzi mwingi kama huo unaweza ukafuja ukaonekana hujui kupika mchuzi, kumbe ndio sunna. Kwa inatakiwa mimi na wewe kwamba na Abu Dharr unaweza kujiuliza sasa, yeye si anapika mchuzi wake anapo maana yake kaida anasaha agizo hili anapewa lipeleke nyumbani, ndo maana yake. Au yeye kwa sando ane amri kwa namna fulani. Kwa tizama Mtume swalla anavyowajenga watu wawe katika jamii, namna anawajenga wanavyothaminiana. Laiti kama tungelikuwa tunaishi maisha kama haya aliyoelekeza Mtume swalla, wallahi tungeliishi raha. Asiye nacho angejiona kama anacho, lakini sasa hali imekuwa kinyume kama hivi. Lakini vile vile katika hadithi Bibi Aisha alimuuliza Mtume swalla sala, alimwambia innali jaraini ila ayihima uhdi. Mtume swalla sala, mimi nina majirani wawili, yupi nimpelekee zawadi? Kwa maana kama ndo kwa leo nimgaie chakula, kwa sababu mara nyingine sina uwezo wa majirani wote wawili kwa wakati mmoja. Mtume akamwambia ila ayihima, ila aqrabihima minki baban, katika yule ambaye yuko karibu yako zaidi kimlango. Ina maana majirani wanaweza kuwa wengi, lakini kila yule aliye karibu, na pengine ndio pengine kaka yako, pengine nani yako ndio anayezidi daraja zaidi. Kwa sio lazima kuwapa wote kwa wakati mmoja, lakini ikiwa hali inakuruhusu hivyo ni vizuri, lakini kila yule aliye karibu yako ndio vizuri zaidi. Na ndio maana pia katika hadithi nyingine Mtume swalla sala akasema laisa almu'minu, si muumini kabisa, alladhi yashba'u wa jaruhu ja'iun ila jambi, yule ambaye anashiba na jirani yake yuko kando yake analala na njaa, si muumini. Mtume swalla sala anasema. Je, tukijiangalia kweli sisi ni waumini kwa hali kama hii? Kwa ni wajibu wetu tukitoka msikitini kila mtu akajipekue vizuri. Je, mimi ninafanya wema? Je, mimi ninazitekeleza haki hizi zilizozungumzwa kwa jirani wangu? Ikiwa huzitekelezi, haraka kabisa jitahidi na Allah atakusaidia kuweza kuzitekeleza ili kuweza kupata fadhila kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kwa mara ya pili juu ya swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyowajibu kuhusia nafsi yangu. Ikhwatul Muslimun, kwa hakika hutuba ya mwanzo tumeshakumbushana kwa uchache kabisa juu ya haki za jirani, juu ya jirani mwenzake. Kilicho wajibu inshallah ni kumwomba Allah atupe ujasiri kuweza kuzifanyia kazi. Lakini kama tulivyosema haki ni nyingi. Moja katika haki ya ujirani pia ni kuweza kumdaukia jirani mwenzako, haswa pale ambapo anaumwa, na pia akifariki kuweza kwa wanaume kusindikiza ile janaeza mpaka makaburini anapozikwa. Hii pia ni miongoni mwa haki. Isiwe jirani mwenzako anaumwa yupo hapo hapo mtaani mpaka pengine apelekwe pengine labda hospitali Mnazi Mmoja ndo upate gharama, wa hali ya kuwa alikaa pale pengine mwezi, wiki, hupiti mpaka ufike kule, na pengine huendi kwa ikhlasi, unaona tu akijapoa ataniona mbaya. Kwa hii desturi Waislamu wengi tunayo, tunatakiwa tuiache, tuweze kudaukiana hasa pale ambapo tunaumwa, lakini vile vile na kuweza kushindikiza janaeza wakati wa kufariki jirani wako. Hii ni pia miongoni mwa haki. Ndugu Waislamu, kwa vile kitu chochote ambacho kimewekwa kwenye Uislamu ukikifanya vizuri Allah anakulipa, kwa maana kama ni ibada, ukifanya vizuri kwa jirani unalipa, lakini vile vile ukifanya vibaya kutakuwa kuna hasara kubwa ambayo itakuwa inazunguka kwa upande wako. Katika hutuba hii ya pili Nitagusa hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaonyesha namna gani kulikuwa kuna mwanamke fulani ni mwingi wa ibada mbalimbali kama tutakavyoona katika hadithi, lakini pamoja na ibada zake basi aliishia motoni, na tunamwomba Allah asitujalie katika hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake aliulizwa, inna fulanata yudhkaru bikathrati min kathrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha wa qiyamiha. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, kuna mwanamke fulani, kwa njia ya fumbo hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutajwa yule mwanamke, anasemekana kwa wingi wa funga zake, funga za sunna hazimpiti, pengine Jumatatu na Alhamisi na zile katika yale masiku meupe mwezi 13, 14 na 15, funga za mwezi, lakini mpaka na zile nyinginezo pengine 6 tu Shawwal, anasifikana hodari kweli kweli. Wa qiyamiha, na hata kusimama kwake usiku anapiga qiyamu laili kweli kweli, lakini wa sadaqatiha, na sadaka zake anatoa sadaka kweli kweli. Lakini ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha, isipokuwa hu mwanamke tatizo lake ni moja tu, na ndilo lilomfelisha. Na hii haizunguki kwa mwanamke mpaka kwa mwanamume, asili tu ilikuwa ni mwanamke. Isipokuwa yeye anawaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam khaira fiha, hapana kheri yoyote kwa mwanamke huyo, hiya finnari, huyo motoni. Mtume pasina kusita. Ibada nyingi anazozifanya kwa ukweli, qiyamul laili wengi inatushinda, wengine kama sio Ramadhani. Kama tutafanya hapa utafiti, nani kaswali qiyamul laili angalau rakaa mbili, basi inawezekana msikiti mzima tukaumaliza ikawa hamna. Lakini funga za suna ndo kabisa. Lakini ukija katika maswali ya sadaka pengine wachache. Basi yeyote hayo anayafanya na anaswali, anafanya ibada mbalimbali, kwa ukweli si kitu cha masihara. Lakini Mtume maadhalika kulli, pamoja na hayo yote anasema huyu ni motoni. Tatizo alikuwa anaudhi majirani wake kwa ulimi. Mimi na wewe leo hatuwaudhi kwa ulimi, bali hata kwa vitendo. Inawezekana ikawa kwa ulimi maneno mabaya, hasadi tu, ukamwambia mtoto wa mtu sababu tu umemwona ameelekea kwenye msimamo uliokuwa mzuri, anasoma, maneno hayatoshi, ukafuatanisha, pengine ukamtumia vijini vikawa vinamtesa mtoto wa mtu, hawezi kusoma. Na wala anayefanya haya si kafiri, ni Muislamu huyu anajiita. Kwa vitendo hasa sisi tunavyofanyiana, kama nilivyosema, laiti kama ingelikuwa Allah anatudhihirishia limo ndani ya vifua tukajuana, basi tungekimbiana. Kwa huu, kwa ulimi wake, fikiria kwa ulimi tu, pengine alikuwa labda anasengenya, inawezekana ana maneno si mazuri, lakini sisi mpaka kwa vitendo. Na mtu ndo anajiona kama kashinda, mbabe kwa Allah, hanenezeki. Elewa kwamba kuna siku ikumbuke sana ambayo roho yako itatolewa. Ikumbuke hii siku. Hii ni sehemu tu ya kukaa kwa muda ardhini, kuna siku utaondoka. Kwa hiyo haina haja wala hakuna haja ya mtu kujifanya jabari, kuwa mbabe kwa wenzake, kuwafanyia ubaya wenzake, kama anaikumbuka hii siku ni ngumu. Kwa hebu ishi vizuri na jirani wako, maneno mazuri, lakini vitendo pia viwe vizuri. Kwa mwanamke huu tatizo kwamba kafeli kwa sababu ya ulimi wake anaotumia vibaya, maneno yake sio mazuri. Sasa ikiwa maneno yamefeli, vipi vitendo? Hapo ndo kabisa. Na tukiangalia Waislamu wengi kwa swali hili, na sisi nadhani tumefeli. Lakini vile vile katika hadithi ile akatajwa mwanamke mwingine, inna fulanata tudhkaru biqillati siyamiha, fulani anatajwa kwa uchache wa funga yake, hana funga za sunna wala sadaka anazozitoa pale pale. Yani hii mifano kama ilikuwa miwili, lakini yule mwanamke tatasaddaku biathwarin min alaqti, anatoa sadaka kwa vipande vya mikate, ana tabia pengine anakatakata anawapa watu watoto. Mtume sallallahu, lakini hauudhi jirani yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam hiya fil janna, huyo peponi. Kwa tukiona hadithi hii kwa ukweli ni hadithi nzito, kama mtu ambao wakufikiri siku ambayo ya kiyama ambayo itakuwa inatisha, siku ambayo Allah keshatuambia wazi kabisa atakaye kwenda kwake yule ambaye alisalimika, siku ambayo haitofaa mali wala watoto isipokuwa yule ambaye amemwendea Allah na moyo uliosalimika na kila balaa, balaa ya maneno machafu kama haya, kumuudhi jirani na mambo mengine mengine. Kwa ikiwa Waislamu hali zetu ndio hizo, hebu tujibadilishe, hebu tubadilikeni haraka kabisa, wala usiseme nasubiri kesho, kwa sababu hujui kesho utakuwa nani.
Yawezekana baada tu hapa kutoka msikitini usikie fulani katutoka. Na hili si la ajabu, hasa kwa wakati wetu wa ulimwengu wetu wa leo. Unawezekana mko na mwenzako mnatia story uzuri tu, lakini dakika mbili tatu unasikia roho haimo. Kwa hebu badilika, muda ndio huu. Na inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe ujasiri mkubwa wa kutokuwaudhi majirani wetu, tuishi nao vizuri, na inshallah kwa sababu hiyo Allah atuteremshie riziki mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وعن ستة الباقين. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان، ووفقهم إلى العدل، وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمرنا بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.